Mtazamaji, leo ni siku ya mahakamani ambapo hapa Mahakama Kuu kuna shauri ambalo lililetwa la klabu ya Young Africans pamoja na MZEE Magoma, sakata lao ambalo liliendelea katika mahakama ya Kisutu na kutoka hukumu, lakini hivi sasa limeletwa kwenye Mahakama Kuu na hichi ndicho ambacho kimezungumzwa baada ya kutoka hapa Mahakama Kuu na mwanasheria wa Magoma pamoja na mwanasheria wa Young Africans.
Kesi ilikuwa imekuja kwa ajili ya kutajwa na amri ya mwisho ilikuwa ni kwamba sisi tupeleke wito kwa Fatuma Karume na Jabir Katundu ambao tuliwapelekea huo wito na leo wa mawakili wao wameweza kufika mahakamani. Sasa upande wa Yanga wamekuja na mapingamizi ya kisheria ambayo wanatamani mahakama yasikilize kabla ya kusikilizwa kwa rufaa ya msingi. Kwa hiyo sisi tukawa tayari kama wao, lakini tukaomba tusikilize kwa tarehe nyingine, sio tarehe ya leo, kwa sababu tarehe ya leo ilikuwa imekuja kesi kwa ajili ya kutajwa. Kwa hiyo sasa mahakama ikawa imetoa tarehe ya kuja kusikiliza hayo mapingamizi ya kisheria ambayo itakuwa ni tarehe 30 mwezi wa 8 saa 2:30 asubuhi. Kwa hicho ndicho ambacho kimetokea leo kwenye mwendelezo wa kesi ya rufaa.
Kwenye upande wa mapingamizi ya Yanga, umeonaje nguvu ya mapingamizi ambayo wameyaweka?
Hatuwezi kusemea nguvu kwa sasa hivi kwa sababu unajua mahakama ndiyo ambayo ina determine kama mapingamizi yana wanasema yana hold water au yana nguvu, yana mashiko au la. Lakini sisi kwa upande wetu tutakwenda kujipanga kuja kujibu mapingamizi yao. Mwisho wa siku mahakama sasa itakuja iseme kama mapingamizi yale yana mashiko au hayana mashiko. Yes.
Lakini unaonaje kwa upande wenu wa mwenendo wa rufaa ambao mmeikata, mmepitia njia zote sahihi kabla ya mapingamizi kusikilizwa, isije baadaye wateja wako pia wasifanikiwe kile ambacho wanakiona hakikutendewa haki katika mahakama ya kimkazi Kisutu?
Sisi kwa upande wetu tumejitahidi kufanya yote yanayohitajika na kuthibitisha hilo, ndo maana kesi imesajiliwa na kesi iko hapa na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo na sisi tuko happy na rufaa inavyoenda, hatujaona shida yoyote. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kuogopa au kuona kama kuna jambo ambalo lisiende sawa, kwa sababu taratibu zote za kisheria tumezifuata. Ndio maana rufaa iko hapa, ndio maana tumepangiwa tarehe ya kusikiza mapingamizi. Yakiisha yale basi kama mahakama itaona hayana mashiko, tutaendelea na kusikiliza rufaa ya msingi ambayo sisi tumeileta hapa. Yes.
Kwenye hayo mapingamizi ambayo wao wamewasilisha, tumeongea na mwanasheria wa Young Africans hapa na amedai kuwa hayakupaswa kuwepo katika mahakama kuu. Yupo sahihi kwenye kile anachokizungumza kwa hoja yake ambayo leo imesikilizwa hapa mahakamani?
Okay, kwanza hiyo hoja haijasikilizwa. Lakini unajua akisema kwamba yeye yuko sahihi kwa upande wake, mimi siwezi kumpinga kwa sababu unajua uzuri wa fani ya sheria ni kwamba tunapotofautiana ni kwenye tafsiri ya sheria tu, lakini sheria inachosema ndio hicho kimoja. Sasa tafsiri ya sheria ya yale mapingamizi au hicho anachokiamini yeye, anaweza kuwa yeye anaona ni sawa, lakini mimi naona sio sawa. Sasa ndio maana tunakuja kwa mahakama ili kusudi itusaidie. Amesa ni third party, atusaidie kwamba je, hicho anachokisema yeye ambacho anakiona ni sawa ni sawa, au hicho ambacho anachokisema sisi ndio hicho ambacho kiko sawa kisheria. Kwa hiyo mahakama sasa yenyewe ndo itakuja nayo maamuzi, lakini kama yeye anaona ni sawa au wao wanaona ni sawa, mimi siwezi kuwapinga. Wana uhuru huo wa kuona hivyo, wana uhuru wa kufikiri na kusema wanachoona ni sahihi, kama ambavyo mimi pia ninao. Kwa hiyo mwisho wa siku mahakama sasa ndo tunaiachia tuone itasemaje kwenye hicho ambacho kipo mahakamani, kwa maana ya mapingamizi.
Lakini wengi wamekuwa wakijiuliza toka muda kesi ya MZEE Magoma kushtaki wadhamini imeendeshwa, hukumu ya kwanza imetoka na mahakama ya kimkazi imeifuta hukumu hiyo, kata rufaa, jambo limekuwa likienenda kwa mwendo wa muda mrefu. Vipi kwa namna ambavyo unamtazama mteja wako na namna ambavyo mwenendo wa mahakama unakwenda, unaona nafasi ya yeye kushinda kwenye hili?
Unajua unakuja mahakamani kwa sababu unaamini kuna mambo hayako sawa. Na kama unaamini mambo hayako sawa, maana yake ni kwamba unategemea pale ambapo mambo hayo hayakuwa sawa, basi mahakama itamke na itoe dawa au tiba yale mambo ambayo unahisi hayako sawa. Kwa hiyo sisi kimaadili kwanza sipasi kusema kwamba tutashinda au la. Lakini sababu nyingine ya pili kwa nini siwezi kusema hivyo ni kwa sababu sisi tunaamini kwamba kuna mambo hayakwenda sawa, ndio maana tumeleta sababu za rufaa. Lakini ambaye atasema kwamba ni kweli mambo hayakwenda sawa ni mahakama. Kwa hiyo nikisema kwamba nitashinda au tutashinda, moja nitakuwa naingilia Kazi mahakama ambayo tumeiletea rufaa hizi kudetermine, lakini mbili, nitakuwa naenda kinyume na maadili yangu ya kazi. Kwa sisi tunachokijua ambacho tunaweza kusema kwa sasa, tunaamini kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo hayakwenda sawa. Sasa mambo hayo ndiyo ambayo tumeyaleta Mahakama Kuu ili kusudi wao waje watoe maamuzi kwamba je, hayakwenda sawa kweli au yalienda sawa.
Dimandi ambayo amepokea mteja wako ya bilioni 100, kwanza imekufikia wewe ukiwa kama wakili wake, lakini pili, mwenendo wake unakwenda vipi mpaka hivi sasa?
Mimi sijaipata hiyo. Sijaipata hiyo dimandi, ndo nasikia kutoka kwako. Inawezekana kweli imemfikia. Siwezi kuthibitisha. Bahati nzuri yuko hapa. Anaweza akaliongea, lakini mimi hiyo demand sijaipata. Sijaipata.
Sawa, tukushukuru sana.
Nashukuru sana.
Sikiliza, sisi kama klabu tuliweka mapingamizi. Mapingamizi yetu pale inavyotokea pingamizi kwa mujibu wa za utawala wa kimahakama au procedure za kimahakama, ina maana kwamba lazima kila kitu kisimame lisikilizwe pingamizi. Kwa hiyo kila kitu kimesimama sasa hivi, tunasubiri kwanza kusikiliza mapingamizi yetu. Na ndio mheshimiwa upande wa pili wa kina Magoma amesema kwamba wanaomba muda wajiandae ili kusudi waje wasikize mapingamizi ambayo tumeyaraise sisi kama Young Africans. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimetokea leo ni kwamba mahakama imekubali maombi yao kwenda kujiandaa. Wakishajiandaa, Mwenyezi Mungu akijalia, inshallah tarehe 30 tutakuja tena hapa kwa ajili ya kusikiza mapingamizi yetu.
Na unaweza kutufahamisha mapingamizi yenu ambayo mmeyaweka?
Nadhani ni swala sana la kimahakama, lakini kwa haraka haraka labda naweza kusema pingamizi ambayo tumeliweka sisi ni kwamba maamuzi ambayo wanayakatia rufaa hayakatiwi rufaa kwa mujibu wa sheria. Yani wamekatia maamuzi ambayo wamekatia rufaa kisheria hairuhusiwi kukatiwa rufaa. Kwa hiyo ni pingamizi la kwanza, na la pili kwamba maamuzi ambayo yanakatia rufaa yako overtaken by event, kwa sababu maamuzi yanayokatia rufaa ni yale ambayo yametupa sisi muda wa kufaili kesi yetu ya review, maana siku 14 na siku 14 zilishapita. Kwa hiyo maana yake yale maamuzi hayapo tena. Kwa hayo ndio mapingamizi yetu ya msingi ya kisheria ambayo mahakama inabidi yasikilize kwanza, yatolewe uamuzi kabla hatujaendelea kwenye merit ya kesi ya kina Magoma. Ndio.
Nashukuru kwa ufafanuzi.
Nawatakia kazi njema. Asanteni sana.